Basi tusimame tufungue vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 167. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani kwa maneno ya imani ya Nikea. Namwamini Mungu mmoja, Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa zali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu kwa Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyo vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu,
akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake yo haina mwisho. Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Namwamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote. Nakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi. Natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo. Amen.
Twende ukurasa wa 170, article 19. Ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amini. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amini. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu.
Amini. Bwana uturehemu.
Utujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amini. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu.
Amini. Bwana uturehemu.
Utujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amini. Bwana uturehemu.
Utujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amini. Bwana uturehemu.
Utujalie kwamba upendo wa Baba wafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amini. Bwana uturehemu.
Utuondolee, twakusihi, hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya. Bwana wa rehema pamoja nasi.
Mnaweza kukaa wale ambao mnasimama. Article 21, page 175. Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kuwa wote wanaomtii kwa kweli, mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Hiyo ni Mathayo 11 verse 28. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mpokee sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuziungame dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu sote.
Mungu mwenye enzi, Muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tukajichafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu.
Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema. Twayasikitia sana na kuyatibia makosa yetu. Ututakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu ambaye upendo wako thabiti na mkuu kama mbingu zilivyo juu na dunia, waondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme wake, uwajalie haki yake hadi siku ya mwisho kwa huruma zake. Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen. Asante
Baba kwa msamaha. Twaikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Tuwenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen.
Tusimame tukaweze kutakiana amani. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Iwe nawe pia.
Amani, amani ya Yesu.
Amani,
Amani, amani, amani ya Bwana.
amani, amani ya Yesu. Amani ya Yesu, amani, amani,
Amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu.
amani,
Amani, amani, amani ya Bwana.
amani,
Amani ya Bwana.
amani, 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 amani,
Amani ya Yesu. Amani ya Baba. Amani ya Bwana. Amani, amani, amani ya Yesu.
amani,
Amani, amani, amani ya Bwana.
amani,
Amani ya Yesu.
amani, amani, amani,
Amani ya Baba. Amani ya Yesu. Amani, amani, amani ya Yesu.
amani,
Upendo, upendo, upendo wa Bwana.
upendo,
Amani ya Yesu.
upendo, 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 upendo wa Yesu.
Amani ya Bwana. Wa Baba. Ah, upendo, upendo, upendo wa Baba.
Upendo,
Upendo wa Yesu.
upendo,
Ah, upendo wa Baba.
upendo, upendo,
Amani, amani, amani ya Yesu.
amani,
Amani, amani, amani ya Bwana.
amani,
Amani ya Yesu.
amani, amani,
Amani ya Baba. Amani ya Yesu.
amani.
Basi tupate pambio, tutoe zaka zetu. Wakati huu tunatoa zaka zetu na pia na bahasha zetu tunarudisha.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema, oh, ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Ma Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, shangwe na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, shangwe na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, shangwe na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, shangwe na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, shangwe na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe Yesu, na iwe iwe shangwe, shangwe na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, shangwe na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, shangwe na iwe iwe shangwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunapenda kushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, tumeingia na zaka zetu, tumeleta manemane, tumeleta dhahabu zetu, ni kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo. E Bwana, zitakase, zibariki. Na Bwana, unapobariki kanisa lako, ukakumbuke kubariki watu wako hao, ukabariki kazi zao zote wanaofanya na chochote wanachofanya chini ya jua hili. Wabariki waingiapo watokapo, na baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Bwana zikatue juu yako, maana vitu vyote ni vyako na vilivyo vyako tunakupa wewe. Bwana, tunaziweka wakfu kwa imani, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani ya ukumbusho. Je, Baba yupo? Page 179.
Yupo.
Je, Kristo yupo miongoni mwetu?
Yupo.
Je, Roho Mtakatifu yupo?
Yupo.
Huyu ndiye Mungu wetu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sisi tu watu wake.
Tumekombolewa.
Inueni mioyo yenu.
Twainua hata kwa Bwana.
Na tumshukuru Mungu wetu.
Ni haki kwamba tumshukuru na kumsifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kushukuru na kusifu, e Baba mtukufu, Mungu aliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi na mpaji. Kutokana na mtu huyo aliyekuwa wa kuhamahama, alifanyiwa jamaa yake kwa taifa lililogandamizwa, uliwapa kiongozi kwa taifa lililokosa mwelekeo, wachaguliwa ufalme kwa watu waliokuwa wakaidi. Uliwatuma manabii katika siku hizo za mwisho. Umemtuma mwanawe Yesu Kristo, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirisha mapenzi yako, kufa, kufufuka kwa utawala na kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwake umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu na watu wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na takatifu, tukikusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vitu vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi unayetiwa vyote, utumiminie Roho wako mfariji. Tunapokumbuka mwanao Yesu Kristo, ulituamuru kupitia vipawa hivyo vya uumbaji wako. Usiku ule ule aliosalitiwa, aliutwaa mkate, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Amen. Kwa ajili yetu.
Hivyo hivyo baada ya kula alikutoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivyo kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tundugu na dada, kwa damu ya Kristo
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tukikungojea kurudi kwako Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kiume huko mbinguni. Hii ndiyo karama ya ushindi. Tukaweze kupiga magoti kwa ajili ya sala ya Bwana. Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Twaumega mkate huu twashiriki mwili wake Kristo. Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki. Karibuni kwa imani na mpokee kwa imani. Kristo yu hai. Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Mwanakondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yake ukuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Twaa ule huu ukikumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, umle yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Kunywa hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Amen. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Isha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu, nguvu za ajabu ndani, haleluya, mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani mwa Yesu. Upendo, upendo ajabu ndani, haleluya, mwa Yesu. Kuna upendo, upendo, upendo ajabu msalabani mwa Yesu. Heri msamaha, heri msamaha, heri msamaha wa Yesu. Heri msamaha, heri msamaha, heri msamaha wa heri msamaha, heri msamaha, heri msamaha wa Yesu. Heri msamaha, heri msamaha, heri msamaha wa Yesu.
Tukaweze kusimama sote, page 189, tushirikiane hilo ombi. Article 32. Mungu mwenye enzi, Baba yetu uishiye milele, tumeketi miguuni pako tukajifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Twashukuru tena twakusifu kwa kutukubali katika jamaa yako. Tufumue na baraka zako sasa, e Bwana, kuishi na kushuhudia kwa Yesu Kristo. Amen. Twende page 191 tukaweze kuyapeleka mashaka yetu pale msalabani. Mashaka yetu yote,
Twapeleka msalabani kwa Kristo. Eka.
tabu zetu zote,
Twapeleka msalabani kwa Kristo.
Kazi zote za mwovu shetani,
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
matumaini yetu yote
Twayaweka kwa Kristo aliyefufuka.
Kristo aliye jua la haki awaangazie nuru na kutawala giza mbele ya mapito yenu, na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi daima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twapenda kumshukuru Mungu, amekuwa pamoja nasi na tumefika mwisho wa ibada yetu. Kwa hivyo tutaenda kuomba maombi ya kufumkana, alafu kunacho chakula ambacho tumeandaliwa kwa sababu leo ni Krismasi, tukaweze kula hata kama tutaenda kula nyumbani. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, twapenda kukushukuru asubuhi ya leo, mchana wa leo. Tazama tulipoingia mahali hapa Bwana, tulikutanguliza ukaweze kuwa pamoja nasi. Tazama tumeingia, tumekula mezani pako, umetulisha neno lako, umetuongoza hadi tumetamatisha ibada yako. Ikiwa leo ni siku ya sikukuu, napenda kuinua watu wako hao mikononi mwako wanaporudi kwenda manyumbani zao, wiki iliyo mbele yetu ikiwa ni wiki ya mwisho ya kufunga mwaka wa 2023. Bwana, naomba amani yako ikawe juu ya watu wako Bwana. Roho za mauti, maajali na mambo yasiyoeleweka tunapoelekea kufunga mwaka, waepushe na ghadhabu yoyote ya ibilisi, roho za kutumwa juu ya maisha yao Bwana, ukapate kuwatenganisha nao. Naomba uzima, naomba amani, naomba uregesho Baba katika maisha yao, iwapo walipitia kipindi kigumu mwaka huu Bwana, naomba Bwana ukapate kuwainua mioyo yao, ili Bwana wakajue vile Kristo amezaliwa, akaweze kupata nafasi katika maisha yao na akaweze kuwa pamoja nao. Wasaidie Bwana watu wako Bwana, ninawaweka wakfu mbele zako kwa ajili ya kazi zao za kila siku. Magonjwa hayatakuwa sehemu yao na chochote kilicho kinyume nao. Wabariki waingiapo na watokapo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Neema
Ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote kanisani. Amen.
Pate chorus ya kutoka.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana washangaza, tena washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Si ya kawaida. Wanini tena picha mnafaa kuondoka. Si ya kawaida. Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza,